Siku ya Aprili 9 itabakia kuwa yenye kumbukumbu mbaya kwa Ndabacha Simon kwa kushuhudia watoto wake wawili wakikata roho mmoja baada ya mwingine baada ya kuangukiwa na ukuta wa nyumba yao kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha sehemu mbalimbali nchini. Akizungumza na MCL Digital katika mahojiano maalum nyumbani kwake mtaa wa Bugutu kata ya Buhongwa jijini Mwanza, Ndabacha amesema mtoto wake Musa Baraka mwenye umri wa miaka 2 ndiye alikuwa wa kwanza kufikiwa na mauti akifuatiwa na dada yake Mariam Simon mwenye miaka 4.
Mvua ilipoanza kunyesha, kastukia mida ya saa 9:30 nyumba yetu ikaporomoka. Sasa ilipoanguka ikaangukia kwa ndani, ikatufunika wote moja kwa moja. Watoto wote wakaanza kupiga kelele, majirani tusaidieni, tusaidieni. Lakini ilikuwa usiku inanyesha mvua kubwa, hakuna mtu yoyote ambaye aliweza kusikia, na upepo mkali. Tukaendelea tu hivyo hivyo kupiga kelele, kupiga kelele. Mwisho wake mtoto wangu yule mdogo ambaye ni Musa akasema, mama nisaidie, nakufa, nakufa mama, njoo nisaidie. Basi hapo hapo mtoto akakata roho. Sasa tunaendelea tu kupiga kelele, tunaendelea kupiga kelele. Na mtoto wangu wa pili ambaye ni Mariamu, ilipofika saa 10 na yeye akawa nikamsikia tu na yeye anakoroma. Nikajua ya kwamba na yeye amefanyaje, amekata roho. Bakia sasa mimi na mama na mtoto wangu wa kiume ambaye ni Samsoni. Kaendelea tu mimi na mwanangu Samsoni kupiga kelele, mama alikuwa amenyamaza. Kaendelea kupiga kelele majirani, lakini hawakuweza kusikia. Mpaka mwisho wake na mimi nikachoka, nguvu zikaniishia. Nikawa natoka na jasho mwili mzima, nikawa napumua kwa haraka haraka. Nikasema hapa na mimi nitafanyaje, nitakufa. Nikaacha kupiga kelele kwa sababu nilikuwa sina hata uwezo wa kusema kwamba nijigeuze niokoe wanangu. Jumba lilikuwa limetufunika, jumla na neti limetufunika. Unaona? Sasa na mimi nikaona tu bora ninyamaze, nikae kimya, nikakaa kimya hivyo hivyo. Baadaye ilipofika saa 12, kaka yetu jirani nikasikia geti linalia. Niliposikia hilo geti linalia, nikadhania kwamba yule amenyanyuka kwenda kazini. Nikasikia huko nje anaongea na simu. Niliposikia yule kaka anaongea na simu, ndo nikapiga kelele nikasema, kakaangu njoo niokoe na mimi kakaangu nakufa. Sasa aliposikia ile sauti akaja anakimbia. Akasema, uko wapi? Wewe dada uko wapi? Nikamwambia kakaangu niko hapa. Njoo niokoe nakufa. Akaja akasema, nyanyua hata kidole nikuone ulipo. Nikamwambia kakaangu siwezi, matofali mengi sana yananikandamiza pamoja na neti, siwezi hata kunyanyua kidole. Akasema sasa hapa dadangu siwezi nikakuokoa mimi peke yangu, subiri niwapigie simu wengine ili waje tufanye tusaidiane vizuri. Kweli alipiga simu haraka haraka kwa jirani mwingine, na yeye akaja kwa haraka haraka anakimbia, ndo akaanza kuniokoa, akaanza kufukua tofali moja moja wanatupia kwa nje, wanafukua tofali moja moja wanatupia kwa nje, mwisho wake mpaka wakanifikia nilipo. Wakawa wamechukua kisu wakachana lile lineti wakanivuta, nikatoka. Sasa na yule mwanangu sasa yule wa kiume yule Samu, na yeye akawa sasa amesikia watu wanaongea, na yeye akawa anapiga kelele, njoni na mimi mniokoe, niko hapa. Wale makaka kweli wakaenda wakaanza kufukua tofali moja moja mpaka wakampata mtoto wakamtoa. Wakaniuliza mlikuwemo watu wangapi? Nikamwambia kwamba kaka, tulikuwemo watu watano, lakini watoto wangu wale wawili tayari wameshapoteza maisha. Akasema na yule mama, nikamwambia mama yumo. Wakarudi sasa kwenda kumtafuta mama. Wakaanza kumtafuta mama, wakampata mwenyewe, akamtoa mama. Yeye alikuwa hai, alikuwa bado anapumua. Walipomaliza pale, wakaanza kuitafuta sasa na mili ambayo imepoteza maisha, na yenyewe wakaiokoa, wakapeleka ndani mwake kwa yule jirani.
Sasa kwa baadaye wakamtafuta mwenyekiti akaja, ndo akatuchukua sasa akatupeleka akatuwaisha hospitalini kwa matibabu zaidi.
Anaongeza kwamba katika nyumba hiyo ya kupanga waliohamia baada ya familia kuamua kuuza nyumba yao kupata fedha za kugharimia matibabu ya baba yake ambaye hata hivyo alifariki dunia. Kutokana na kukabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi inayotokana na kutegemea kipato cha biashara rejareja ya kuuza karanga, familia hiyo inaomba serikali kusaidia sehemu salama ya kuishi.
Maisha magumu. Mwanzoni tulikuwa tunaishi vizuri tu, tulikuwa tunaishi na mama pamoja na baba, tulikuwa na kiwanja chetu. Baadaye baba akaugua, tukampeleka hospitalini kupima, ugonjwa ukakosekana. Tukawa tukarudi kwa waganga wa kienyeji, wakaanza kumtibu. Sasa alipomtibu wakasema kwamba akipona mtatupa 300,000. Sasa huo uwezo wa kulipa 300,000 tulikuwa hatuna, tukaona tuuze tulipokuwa tunaishi ili tuweze kumlipa huyu mgonjwa alipopona baba. Kweli tukauza hilo eneo tukamlipa yule mganga. Tulipomlipa yule mganga, tukaendelea tu kuishi maisha ya kunanili ya kupanga nyumba, unaona. Baadaye baba tena akaja tena akaugua tena mara ya pili, akawa baba amefanyaje, amepoteza maisha. Tukabaki mimi na mama pamoja na kakaangu mdogo wa kunifuata mimi, lakini tukawa tu tunaishi hivyo hivyo, tunapanga. Ukipata nyumba kwamba mnaenda mnalipia chumba mnapanga, yaani uwezo hatuna, tunaishi tu kwa shida shida hivyo hivyo. Unaona, mnatafuta kahela, mkipata mnalipia chumba, tafuta kahela, mkipata mnanunua chakula mnakula. Yaani maisha yetu dada ni ya shida shida tu hivyo hivyo. Tulikuwa tumepanga dada yetu,
Mlikuwa mnalipaje kodi?
tulikuwa tunalipia 30,000. Sasa hivi nyumba imedondoka, ndo tunatakiwa mimi na kakaangu tujipange, tujue kwamba tunaenda kuishi wapi. Biashara tudogo tudogo, mnauza karanga na mwenzangu anaenda anatafuta nanili hata baskeli hizi za kukodi au pikipiki za kukodi, anaendesha, akipata hela wanagawana katikati na mwenye pikipiki, hivyo hivyo tu ndo kazi zetu. Mimi nilikuwa tunamuomba Rais Magufuli au mtu yoyote mwenye uwezo atuwezeshe, aweze kutujengea nyumba ya kuishi.
Mwenyekiti wa mtaa wa Buguku Maduhu Sultan amesema licha mvua kubwa kunyesha siku hiyo, hakukuwa na madhara mengine zaidi ya familia hiyo kuangukiwa nyumba na kupoteza watoto wawili huku watu wengine wakijeruhiwa. Akizungumzia madhara na majanga mvua, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi amewataka wananchi kuchukua tahadhari pindi mvua kubwa zinaponyesha.
Wakati zoezi likiendelea, pia mimi niliitwa na nilipatiwa taarifa hizo na balozi wa eneo hili, na baada ya kupewa taarifa hizo mimi nikaanzia kuchukua hatua hapo. Kwa hiyo nilitafuta usafiri, kufika hapa, nilikuwa na gari yangu mwenyewe, tukashirikiana kuwatoa, pata marehemu wawili, watoto wawili walikuwa tayari wameshafariki, na wale watoto wawili waliofariki, mmoja akiwa na umri wa miaka 4 wa kike na mwingine ana miaka 2. Lakini pia walikuwepo mama watoto wale, alikuwepo na mtoto mwingine wa miaka 5, lakini sambamba na hilo pia alikuwepo bibi wa hawa watoto ambao pia tulifanya kuwasaidia, na baada ya kuwachukua tuliwakimbiza hospitali ya Butimba, ambapo mimi nilikuwepo kwa hatua zote mwanzo mwisho mpaka tiba ilipoanza kutoka, na mmoja aliruhusiwa mchana ile kwenye saa 6 saa 7 nikarudi naye, lakini wale wengine ilionekana kwamba wanahitaji uchunguzi zaidi, wao walikwenda walipewa rufaa ya kwenda Sekou Toure, ambako jioni waliruhusiwa na walirejea nyumbani. Kwa hiyo hali zao zinaendelea vizuri, na hata sasa nimeona walikuwa wanafanya mazoezi hapa, mtoto yuko vizuri kabisa. Tulikutanika wote hapa jana jioni, tumekuwepo hapa mpaka usiku saa 6, tukiwa na vikao vya kujadili taratibu za mazishi. Kwa hiyo tulipokaa hapa tulizungumzia taratibu na Yule mtoto mdogo mwenye miaka 2 yeye ataondoka na baba yake atakwenda kuzikwa Kisesa, lakini nilipata taarifa kwamba wanakwenda kijijini kwao. Kwa Kisesa pale ni kwao na mtoto yule. Lakini huyu mwingine pia yeye baba yake amekuja, kwa hiyo mazishi tunayafanyia hapa na ratiba yetu ni inaanza saa 7.